Siumizwi na maendeleo ya mtu mwingine kwa sababu hizo ndo roho zenyewe.
Mm.
Ehe, nikiona kitu kinachoni inspire siumii, nafurahia na kiboresha, hata kama nimekipenda na kichukua na kifanya in a good way. Yaani sitamani mwingine akose ili mimi nipate.
Aha.
I believe wote tunaweza tukapata kwa sababu yetu.
Kuna swali ambalo ulilijibu wakati unafanyiwa mahojiano na waandishi wa habari kwamba biashara ya duka ilikushinda kabisa, uliona kabisa hivi
Kweli kabisa. Ilinishinda.
Unajua kuna mtu anaweza akaumia, ameweka mzigo wake mwingi, hela nyingi, mwisho anaamua tu kusalenda. Hii kwako haikukuumiza?
Mimi nadhani kuendelea kushikilia kitu ambacho ushajua kimefika mwisho ndo kunaumiza zaidi than kukiachia na ukajipa nafasi ya kufanya kitu kingine.
Mm.
Niliumia lakini nahisi ningeendelea kushikilia ningeumia zaidi.
Aha.
Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni busara ya hali ya juu.
Interview yetu leo ni fupi sana, naona watu wamenisimamia wengi.
Okay. Sawa.
Kuna mtu wengi wanaweza wakachukua mfano kwako kwa sababu ya kuwa msichana star mwenye jina, lakini ukaishikilia ndoa yako kwa mikono miwili. Kuna wakati wote wanaweza kusema okay, baadaye kwa raha happy, maisha yanaendelea, mtoto anaongezeka. Kwenye hii wewe vipi, au ulijiandaa vipi, au ulitengenezwa kwa hivyo kwamba wewe unaenda kwenye ndoa na usimame kama mwanamke?
Nadhani tu ni neema za Mwenyezi Mungu na kujifunza kila siku. Kwa sababu hauingii unajua kila kitu. Vingine unakutana navyo humo humo. You learn every day na kuendelea kumshirikisha Mungu. Basi na kupata mwenza ambaye kidogo mnaelewana na mnavumiliana, mnastamiliana, maana kila mtu ana mapungufu yake.
Kuna mwingine anaona kwamba una raha, hujai kulia, hujai kujifungia ndani, kuna tatizo hii katika kipindi chote.
Haiwezi kukosekana, ni kwamba tu siwezi kuzifikisha kwenye press kama anatangaza Lumina. Lakini haiwezi kukosekana, ni kibinadamu. Watu wanaishi tu na mtoto wako mnakwazana, na mzazi wako mnakwazana, na ndugu yako, dada, kaka, itakuwa ni watu ambao mmekutana huku na huku. Kwa hiyo zipo, hata kama pengine zinatofautiana viwango, lakini haziwezi kukosa kabisa. Ni kwamba tu kujua jinsi ya kuzihandle. The more unazipeleka kwa watu wengi zaidi, ndio tatizo linazidi kutanuka zaidi.
Aha.
Yes.
Mwisho zaidi ni la mwisho ni kwamba ulionekana kipindi ulikuwa na mjamzito, watu wakawa wamevutiwa, yani kila mtu akatamani ungeongeza watoto. Wengine walijua kabisa kwamba una ujauzito. Kwenye hiyo haijakupa hamasa kwamba bora nifanye kweli niweke watatu mambo yaishi?
Hamasa ipo, lakini Daimela ndio hivyo. Huku Lumina anakuletea mkataba, huku kuna mkataba huu, kuna mkataba huu. Alafu pia nadhani kwa sasa hivi wanangu bado wadogo kidogo, niwape time na wamefuatana sana, niwape time yao kuenjoy wana sisi, lakini Mungu atakapopenda tutaongeza.
Aha. Kwenye jua kali hili la mwisho sasa, kwenye jua kali unaigiza na unaigiza kama mchumba wa mtu, lakini pia vitu ambavyo vinaigizwa pale, kama mtu mwanaume ana moyo anaweza kwambia leo usiende kwenye kushuti. Kwako wewe haikukuta, labda siku ameamka majana anakwambia a kwa jana sitaki.
Mume wangu mimi ni mtu wa tofauti sana, Daimelda sana. Nadhani ni mtu ana ubinadamu wa hali ya juu, nadhani alijua kabisa nimeoa mtu wa aina hii na anatamani sana kuniona mimi niliye bora, yani kama slogan ya Lumina. Yeah, katika kile ninachokifanya. Ni mimi tu kujua mipaka yangu kwamba nisifikie hapa, nisifanye hapa, kwa sababu sasa usiwe unapewa lift unataka kupiga naoni. You understand? Ni mimi tu kujua mipaka yangu. Lakini mtu anatamani anione naendelea kufanya vitu vyangu, naendelea kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo hajawahi kunikataza kwa namna yoyote tu, ila ni mimi tu na kazi ninazopewa, labda unaongea na director, kuna hiki sitaweza kufanya, au unaweza kunikumbatia, lakini kumbusu mdomoni sitoweza, au huu unaenda kufanya hivi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya nilipokuwa mwenyewe siwezi kufanya sasa hivi nikiwa nimeolewa.
Na siasa kidogo naona umekaa pembeni.
Hivyo.
Naona hujichanganyi, unakuta watu wanaenda huku, wewe sikuoni.
Mimi nikiitwa naenda.
Haya, asante sana.
Asante.
La kumalizia la mwisho.
Okay.
Kuna sawa, la kumalizia la mwisho ni swali la kipele kutoka nyuma huko. Kuna mtu anauliza mbona Lulu hayupo kwenye ile G6, nikimaanisha wale wote.
Hiyo nimeshaijibu. Mwanzo tulikuwepo wote, then by the time nimepata ujauzito mtoto wangu wa pili ndo nikaomba kupumzika na kujitoa kwa wenzangu. Baada ya kurudi tena mambo ya uzazi ya nini na nini, nadhani pengine wakaona labda waendelee au nini, kwa hiyo na mimi sikuwahi kufuatilia tena.
Kwa hiyo kumbe ukiitwa unaweza kwenda pia.
Yeah, mimi Daimelda, mimi ni Mchaga. Palipo hela, palipo opportunities, I'm in big time.
Haya, asante.
Aya. Ehe. Jamani nashukuruni. Tupateni. Yaani hapa fresh ninavyokuambia hapa kabla sijaja sema unavyong'aa kama kioo. Sijapaka makeup mimi.
Sijapaka makeup kabisa.
Tunamaanisha vipi?
Baba G, nampaka. Asa sunscreen jamani, kina kaka mnafanya kazi majuani mjue nyie. Leo muondoke hata mmechukua moja moja. Hata sunscreen, these are most important. In fact, hii ni kama dawa kabisa. Kama dawa kabisa. Tunaishi katika nchi ya jua kali. Tumebarikiwa hilo, alhamdulillah. Hatuwezi kumshtakia Mungu, lakini ndio maana vitu kama hivi vimeletwa kwa ajili ya kujikinga. Yeah.
Kumalizia machache ya kwangu, tunafahamu una akaunti nyingi hongera pia kwa kupata akaunti hizo.
Ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaweza sasa kuweka busy na kazi ya kushoot na nini. Biashara zako ni zipi sasa hivi? Tulifungua biashara ya duka, hatujui inaendeleaje, hatukuoni siku hizi. So umejikita kwenye kufanya tu za wengine kuzitangaza, wewe huna biashara au unazo biashara zako?
Okay, tuanzie kwanza kwenye biashara ya duka. Nadhani sijawahi kujibu popote na ndio itakuwa hapa najibu. Biashara ya duka ilinishinda. Ilinishinda kwa nini? Sio pengine labda kwa mtaji au uendeshaji, ilinishinda kutokana na muda wangu. Biashara ya nguo inahitaji muda wako mwingi sana, uwe unasafiri sana, ikaingia hapo katikati sasa unajikuta muda mwingi uko shooting, unatakiwa uweze ukaondoka wiki nzima haujashoot, pengine unatakiwa uende labda uweke kambi Uturuki au China, uchague nguo karibu hata wiki mbili wiki tatu. Kwa hiyo kwa sababu nguo ni kitu ambacho kinapita kila siku, yani fashion mpya zinakuja kila siku, inabidi uwe updated mara nyingi. Kwa hiyo nikaona hapa it's either nitawa disappoint wateja au yani I have to choose between nisiwa disappoint lakini niache watu wengine waendelee, au la ningewa disappoint, yani biashara inaendelea kuwepo lakini mteja anaona kabisa nguo tokea kaita mwezi wa kwanza mpaka wa sita hizo hizo. So nikaona ni busara, unajua unaambiwa muungwana aki uchutama. I was like ni busara kuliko niwakosea wateja wangu ambao nimewatafuta kwa na nimewaaminisha kwa tabu. Let me just ona busara kwamba hii kwa muda wangu sasa hivi, kwa vitu ninavyofanya sasa hivi kiukweli sitoweza. Kwa hiyo hiyo nikaishia hapo. Lakini I thank God it was a very good experience kwa sababu ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza ya hivi kuwahi kufanya. Ilinipa mafunzo mengi, ilinifanya nikajua biashara in different ways. Yani ilikuwa ni kama darasa langu bora kuwahi kutokea. So I thank God for that. Pengine ilikuja kama kunifundisha na kupita. Kwa sasa biashara yangu ni kupambana na mabosi. Nimeona tu niwe chawa. Niwe ambassador, lakini pia nina biashara zingine. Hizo sasa ni very personal. Za kawaida nataka kujikita kwenye kulima labda. Naona utu uzima tena huko nishaanza kupenda vitu vya kilimo kilimo, kufuga kufuga. So it's vitu ambavyo navitazamia. Lakini kitu kingine ambacho ninapenda ni real estate, ujenzi, na tayari Mwenyezi Mungu ameshanibariki baadhi ya nyumba ambazo najenga napangisha, najenga napangisha. Hizo ndo kidogo sasa hivi zinanipa mkate wa kila siku.
Kiasi nyumba ngapi?
Kadhaa
Ziko hapa Dar es Salaam.
ziko hapa hapa Dar es Salaam.
Na zimeshaanza kupangishwa.
Yes.
Wow, hongera sana.
Asante.
Unatangaza biashara za watu, kwa nini usitangaze za kwako?
Sasa unajua biashara ya nyumba, unajua nyumba unapompangisha mtu ile ni sehemu anaenda kuishi, inahitaji privacy. Siwezi kuitangaza kama ninavyotangaza Lumina. Na Mungu amejalia biashara hiyo haihitaji wala matangazo. Wewe jenga nyumba nzuri, weka vitu vizuri, yani wateja ni hivi. Yani kuna baadhi ya nyumba zikifika tu hapa, hazijafika hata mwisho zinakuwa tayari zimejaa. Yeah. Mimi napenda sana ujenzi, yani kitu ninachopenda. Kwa hiyo niliona pia niwekeze nguvu huko.
Ni wapangaji wa siku ama miezi 6 mwaka?
Sasa tena nataka niseme siri za wateja wangu. Ni nyumba zilizopangishwa. Yeah.
Okay, kwenye maneno ya kijiweni, labda kwa sababu leo umeiongelea issue ya duka, ukijibu hili pia itakuwa sawa, kwamba alikupaga ubalozi wa duka la nguo baada ya kuona umepewa ile kazi, ukatoka pale ukaenda kuiga, ukajua utaweza, mwisho wa siku umefeli na nini. Kweli ilikuwa ni sababu, ni mtu ambaye ndio alikuinspire ukasema wewe ukafungue duka?
Of course. Alini-inspire. Na uzuri ni kwamba hata nafungua duka, natafuta frame, kila kitu alikuwa anajua na nilikuwa namwambia. Mimi ni mtu very transparent. Yani I'm never grey, it's either black or white. Sinaga kona kona, yani kipengele utakuja nacho wewe. Kwa hiyo na alikuwa anajua nina kitu kama hicho nataka kufanya, na contract ilikuwa ni ya muda. Of course ingeisha na mimi ningeendelea na mambo mengine. Sasa sidhani kama kufeli kwangu pengine imesababishwa na mimi, nadhani njia zetu Mwenyezi Mungu ndo anazijua.
Nimefeli kwa namna yangu, imekuwa funzo langu, nimejifunza, imepita. Yeah, that's it. I won't blame her. Sidhani kama yeye anahusika kwa namna yoyote. Thank you. Yeah, tapata. Okay.
Sorry kidogo, tukiwa tunamalizia hiyo Lumina kidogo kabla tujahama hapo, naomba nifahamu kitu kimoja.
Okay. Ndio.
Kuna wanaume na wanawake wanaopenda ile mkorogo, tunasema ya kupaka ile.
Ndio, kipako.
Yes. Hii Lumina mnazalisha product hizo za kujichubua?
Hapana, na kama nilivyoeleza hapo awali, ukiona kitu kimepita TBS hakihusikani na kemikali yoyote ambayo haitakiwi kwenye ngozi. Because we believe kujichubua kuna baadhi ya kemikali pengine zinaweza zikawa ziko ingredients 4, 3 zikawa sawa, lakini kuna 2 ambazo sio sawa. Na kingine ambacho nimependa na Lumina ambacho wanatarajia kukifanya sio kuuza product tu, bali kuuza product na kutoa elimu. Mimi nimeshaanza kupata hii elimu na vile ninavyowatangazia nitakuwa nawapa hii elimu. Mtajua kemikali zipi ni safe kwa ngozi, kemikali zipi sio safe kwa ngozi, unatakiwa utumie nini. Na pia kwa sasa hivi tumeanza na set hii, lakini baadaye tutakuwa na masuluhisho kwa ambao pengine walifanya hivyo lakini wanataka kurudi kwenye ngozi zao na kuwa na glow za kawaida. More products zitakuja. Yes.